Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, tukiwa katika dakika za lala salama. Leo tukiwa tunazungumzia chanjo na jinsi gani zinaongeza kinga ya mwili kudhibiti maradhi mbalimbali. Nimekuwa na wataalam hapa ndani ya studio tukichanganua swala hilo na pia maswali yenu na pia kupiga simu baadhi ya maswali mumeuliza na yamepata majibu. Na bado fursa tunayo japo adimu, manake muda unayoyoma. Kwa hivyo tukiangazia tu maswali mawili matatu kabla ya kumalizia, huwa anasema mimi ni Joshua kutoka Nyamira. Niko na mtoto wa umri wa karibu miaka 2 sasa na hataki chakula kabisa. Kunyonya ananyonya vizuri na ndio anapenda zaidi. Tumejaribu multivitamin lakini ukimwekea chakula kwa mdomo anatema. Anaweza kuwa na shida gani?
Kwa miaka 2 huwa tunasema kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 2 anaweza nyonya. Na utapata pale nguvu ya maziwa ya mama tukifika miaka 2 imepungua kwa benefits. Na hapo ndio tunahimiza that tuanze kumpatia chakula yenye iko balanced. Tunaweza mpatia aina moja ya chakula kwa siku. Tuone ni gani yenye atachagua, ni gani atapenda. Na tuendelee tumpatie mpaka azoee kuikula, na alafu tunamuintroduce kwa ingine. Akikataa fulani tunaacha kwanza, tunasonga na yenye anapenda. Alafu hivyo polepole ata pick up na ataendelea na kukula. Zaidi ya hayo ni vizuri pia mtoto angaliliwe kama anaweza kuwa maybe mdomo kuna ile infection kama oral thrush inaweza fanya akila anausikia maumivu. So ni vizuri pia akaguliwe aonekane kama ako sawa.
Sawa sawa. Nasikia tuna mtazamaji mwingine kutoka Mlolongo. Faith, habari yako?
Nina mtoto wa mwaka 1 na mwezi 1. Mtoto wangu hakupata rotavirus zote. Na pia polio hakupata rotavirus, alipata moja akiwa na miezi 7.
Polio pia hajapata?
Polio alipata moja na wiki 10. Ingine akapewa na miezi 8. Sasa nilikuwa nauliza nitafanya aje, kama ni vizuri anaweza rudia hizo polio zote ama pia anaweza pewa hiyo rota tena, sababu wakati nilienda kwa hospitali walikataa kunipea rota ya pili akiwa na miezi 8, wakaniambia ashapitwa na wakati wa kupewa. Alafu nilipompeleka tena hospitali ingine wakaniambia anafaa kuwa amepewa hizo polio zote. Sasa nilikuwa nauliza, je, ni vizuri arudie polio zote dosi yote ama anaweza pewa ama anaweza fanya nini?
Sawa sawa, wacha ujibiwe hapa na muuguzi.
La kwanza ni vizuri that alipewa chanjo moja mbili ya polio na ya rota. Kwa saa hii yako miaka yenye amefikisha anaweza pewa booster. Na tuna polio yenye ni injectable. Anaenda tu anadungwa sindano moja na hiyo inampatia kinga.
Kwa hivyo hizo nyingine amezungumza kuhusu rota hajapewa ya pili.
Rota Alipewa moja akiwa wiki 10. Alafu akapata hiyo ingine after vile amekuwa mkubwa hivi. Alafu hiyo ingine yenye alipewa moja. So saa hii akipewa booster itaweza kumpatia ile kinga vizuri.
Kwa hivyo unamshauri vipi?
So namshauri asikuwe na wasiwasi.
Asikuwe na wasiwasi. Kama amepewa chanjo hiyo ya kwanza, ina umuhimu sana hiyo ya kwanza.
Naam.
Changamoto ingekuwa kama hakupata hata moja, ile ya kwanza.
Hata moja.
Hiyo ndio ingekuwa changamoto kubwa. Lakini kama alipewa ile ya kwanza, inakuanga na nguvu sawa ya kumzuia hiyo ugonjwa in case aipate. So asikuwe na wasiwasi sana. Wakati atapata ile nafasi ama hospitali wakuwe na hiyo rotavirus ikirudi kwa mahospitali zetu, atapewa, asikuwe na wasiwasi.
Mariam akiwa Nairobi Tasi asema ana mtoto wa miaka 7 na huwa ana nosebleed mara kwa mara, sana sana akiwa amelala. Shida inaweza kuwa nini na je, mwanangu yuko katika hatari gani?
Okay. Kwa hiyo shida ya nosebleed hiyo ni shida special case, na huyo mtoto anafaa apewe injection inaitangwa vitamin K. Vitamin K ndio inazuianga mambo ya bleeding. Tena anafaa afanyiwe utafiti ijulikane kama ako na shida ya clotting factors. Kuna ile ugonjwa ya mtu hana hizo chembe chembe za kufanya clotting ifanyike haraka haraka. Anakuwa na hiyo shida ya clotting factors na Ile dawa anaweza pewa ama adungwe ni hiyo vitamin K. Kwa hivyo aende aone daktari mkubwa au huyo tunaita huyo daktari wa watoto huyo nini pediatrician, anaweza pewa hiyo injection ya kuzuia hiyo bleeding.
Huwa anasema na mtoto wa mwaka mmoja nikimfunga daipa anapatwa na vidonda zinatoa maji, shida ni nini?
Kwa hiyo kwa mtoto wa mwaka moja kupata hiyo shida, kupata vidonda sana sana inaweza kuwa ni allergy ya ile material imetengeneza zile kama Pampers. Kwa hivyo tuanga tunawashauri, ukiona hiyo kitu inasumbua hiyo mtoto unaweza badilisha hiyo kampuni. Kuna wengine huanga wana react. Tena joto pia huanga inaleta changamoto kwa watoto wakifungwa kwa masaa mengi. So asifunge mtoto kwa masaa mengi sana mtoto kama hiyo. It is sana sana kama ni masaa ya usiku naweza loosen ile Pampers, asifunge kwa nini sana. Ikuwe imelegea legea kidogo, ndio ile zile masection asikuwe na ile a lot of sweating. Sweating inaweza leta hiyo ile kusweat inaweza leta hiyo changamoto ya kupata hizo nini.
Kwa hivyo pia anaweza kujaribu kutafuta aina nyingine ya diaper, aone kama itafanya kazi.
Kama itafanya kazi.
Sawa sawa. Tupate simu, nasikia tuna simu kutoka Kericho. Halo?
Yes.
Nani mwenzetu?
Naitwa Kenneth Kirui kutoka Kericho. Nauliza hii chanjo ya nini ya polio inapewa kwa mwezi ngapi?
Okay. Sawa sawa. Unajibiwa swali lako. Kuna swali jingine ama ni hilo tu?
Hiyo.
Haya, tegea.
Asante sana kwa swali hiyo. Chanjo ya polio huwa tunapeana kuanzia mtoto anapozaliwa. Anapewa ya kwanza inaitwa dose 0. Alafu akija clinic after wiki 6 anapewa dosi ya kwanza. Anakaa wiki 4 anarudia dosi ya pili, inakuwa dosi ya pili. Na ikifika wiki 14 anakuja anapewa chanjo ya tatu ya polio, ambapo atawekewa kwa mdomo alafu anadungwa kwenye paja la mguu. Anadungwa injectable polio, na hivyo atakuwa amemaliza na atakuwa amepata hiyo kinga vizuri sana. Naam.
Aha, naarifiwa kuna simu nyingine. Halo Amos.
Hello Mwana Amadi.
Naam.
Nashukuru sana kwa mafunzo mnayokuwa nayo kila siku ya siku kama ya leo.
Asante.
Sasa mimi ni baba watoto watatu. Mmoja first born alikuja akakuwa na changamoto za autism. Lakini second born penye alizaliwa akakuja wote walienda CS. Lakini huyu wa pili msichana yenye alidischargiwa akakuja akawa anangojeka ile kufungana mapua hivyo. So penye alipelekwa hospitali iko karibu ambayo sitaja, aliadmitiwa karibu wiki mzima. So kitu around Thursday mimi juu niko na pesa nilikuwa nashikana nakimbia naangalia mama narudi kwa nyumba naangalia mama narudi kwa biashara hivyo. Karibu kitu Friday I was challenged na nikaenda mimi nikajimani nikasema nataka nijue mtoto nini anaungua. So what followed, wakawa ni kama hawataki kuniachilia, ni kama yani kama kukawa kuna majibizano pale, but I was forced to niandike barua ni discharge mtoto against doctor's will, na nikampeleka Kenyatta. I mean, mama akampeleka Kenyatta, nikachukua mama mwingine wakakimbia naye pamoja, mimi nikabaki kwa biashara. So what happened? Hiyo alikuwa ameadmitiwa wiki mzima kwa hiyo hospitali, lakini hiyo siku tu ilikuwa tukielekea saa 7, but by saa 5 usiku mama aliweza kudischarge, aliweza kutibiwa Kenyatta, mtoto aliweza kutibiwa na wakarudi kwa nyumba na hiyo shida ikakoma kabisa kabisa. So swali yangu ni nilikuwa najiuliza ni nini hao madaktari walikuwa wanatibu huyu mtoto wangu hiyo wiki mzima na hawakuelezea ni nini walikuwa wanatibu. Na hiyo changamoto, I mean, himizo langu ni kwa wamama wenye wako na watoto wadogo. Ni vizuri at least wanaenda kwa hata Kenyatta at least inatusaidia pakubwa, ni hospitali yetu tunaipenda. Ile shida ndogo ndogo wanaona ya mtoto afadhali wapeleke kwa specialist. Juu hizo shida za zingine zikicombine zinakuja zinaleta shida ingine kubwa.
Asante sana Amos kwa hamasisho hilo.
Yeah, wajaribu wapeleke hizo shida kidogo tu, anaona mtoto anafungana mapua, kukimbia kwa chemist ama hizo hospitali dogo dogo, anapewa dawa, mtoto anatulia usiku leo, tena kesho kinaumana tena anarudi. Hiyo inaongezea shida, juu huyo mtoto mpaka wa leo ako PP, ako grade 1 na hajawahi nisumbua tena kabisa kabisa.
Naam, na ni kwa sababu ya ile hatua ambayo wewe uliichukua.
Ndio hiyo, mimi naona hiyo ndio ilisaidia. Juu pale na the same same hospitali nikijaribu kuinvestigate nikakuta kuna rafiki yangu pia first born alipasa huyu kwa hiyo hospitali, na yani hata anakumbuka hiyo atakangi hata kurudi pale kabisa kabisa. Yeah, na hiyo imekuwa ni changamoto na hizo hospitali za kibinafsi. Unakuta wengi wanataka kukuhold juu ya pesa, juu ya kadi ya NHIF, juu ya kadi ya insurance, lakini matibabu kamili, mama peleka mtoto mahali ambapo kuna specialist. Akishajulikana shida atatibika.
Sawa sawa, asante sana Amos.
Haya, shukrani.
Okay, nadhani Amos amekuja akatumalizia kabisa, maanake tunazungumza mengi maswali tunawauliza wataalam ndani ya studio, lakini iwapo utakuwa umepeleka mtoto hospitali moja ukakuta kwamba ugonjwa ule bado haupati tiba, ni vizuri kutafuta ushauri kwa daktari mwingine, na pia tuwe na mazoea ya kwenda katika hospitali ambazo zinajulikana, hospitali ambazo zina wataalam ambao wanaeleweka. Tukifanya hivyo tutakuwa tunajilinda sisi kutokana na gharama nyingi tu, na pia tutakuwa tunalinda wale watoto wetu. Pengine la kuongezea daktari, tukiwa tunamalizia kipindi.
Kwa kumalizia, nawashukuru sana watazamaji wetu kwa siku ya leo kutupea nafasi na kutuuliza hizo maswali, ni muhimu sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunasema mambo ya magonjwa ni muhimu sana. So ukiona kama umeenda hospitali fulani hivi naona ile huduma umepewa huko hujatosheka, enda hospitali nyingine, tafuta daktari mwingine akupatie maono yake. Juu maono ya madaktari pia inaweza kuwa tofauti sana sana.
Tofauti.
So we ukiona umeenda mahali fulani hukuridhika na zile matibabu mtoto wako ama wewe mwenyewe umepewa, enda hospitali nyingine, enda ushauri daktari mwingine akuambie maono yake iko namna gani, na hivyo tutakuwa tumesaidia community na hii mambo yote ya magonjwa nini nini, tutakuwa tumesaidia watu sana.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, katika harakati ya kumalizia, pengine umjibu hili swali alafu tupatie kauli yako ya mwisho. Anasema anaitwa Mapesa Boni kutoka eneo la Sisohe, Kakamega County. Niko na mtoto ana miaka 2. Tangu azaliwe mtoto ni mate tu inatoka kwa mdomo, imebaki wazi. Shida inaweza kuwa ni nini tafadhali? Mtoto anatoa nyute nadhani kwa wingi.
Kwa wingi. Kwa hili swala tungemwidi aweze kumuona pediatrician aliye karibu ndio aweze kumkagua vitu ni aina mbalimbali. Na kando na mate kumwagika utapata kuna zile zingine zenye zinaambatana na hiyo. Kwa hivyo akiweza tembelea kituo cha huduma ya afya ataweza kusaidika, manake tutafanya kama head to toe examination tuweze ku rule out vitu mingi kwa pamoja. Mate tu kutoka peke yake ni moja mingi Ndio.
Ya sababu nyingi. Haya, kauli ya kumalizia?
Kauli ni ya kwamba ni vizuri tupeleke watoto tuchanje. Kwa kila generation vaccine inasaidia kujenga kinga na kuzuia ni better, ni vizuri kuzuia kuliko kutibu.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi. Wanasema tahadhari ni muhimu kuliko kuja kutibu baadaye. Kwa hivyo yote ambayo tunafanya tuchukue tahadhari, na katika afya zetu tahadhari tutaipata kwa kupata kinga mbalimbali ambazo zitakuwa zinatukinga dhidi ya maradhi ambayo huenda yangetupata iwapo mwili wetu ungekuwa hauna kinga zile. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, basi nasema asante sana na kutakia mchana mwema. Kwa heri.